Na Yesu mzawa wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Allah anamuuliza Nabiullahi Isa ibn Maryam, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min duni llah, hivi wewe Isa mwana wa Maryam, wewe ndo umewaambia watu wakufanye wewe na mama yako miungu wawili? Maana mtoto wa nyoka ni mtoto wa Mungu. Mungu wanakufuru kweli kweli hawa. Alafu mtu anaogopa eti kusema hata hili, basi unaogopa kusema, usisome kul huwallahu basi. Tena mashekhe wengine anatetemeka kabisa, kijana ana hatari, anashambulia watu wa dini nyingine, wenzetu tukaswali. Bwana yeye anajua ataingia peponi kwa kuswali tu. Unajua kwa nini anatembea hivi? Ana mzigo. Hatari sana. Wakati mwingine Mungu anawafanyia makusudi. Ukifanya jeuri jeuri hapa duniani anakupachika mzigo. Mwenyezi Mungu atunusuru na mizigo ya namna hiyo. Hatari sana. Watukufu wa Islam, Nabii Isa atanyenyekea mbele ya Allah, atasema subhanaka, subhanaka, tuseme subhanallah, subhanallah. Nabii Isa anamwambia Allah subhanaka, Bwana umetakasika. In kuntu qultuhu faqad alimta, kama nimesema wewe ushajua zamani. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik, unakijua kilichomo nafsini mwangu na mimi sikijui kilichomo nafsini mwako. Innaka antal allamul ghuyub, kwa sababu wewe ndio mjuzi mno wa mambo yaliyojificha. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim, sikuwaambia ila lile lile agizo lako mwenyewe uliloniambia kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu ambaye ni Mola wangu na ni Mola wenu. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, na mimi nilikuwa shahidi wao nilipokuwa pamoja nao. Falamma tawaffaitani, uliponipumzisha tu, kunta anta raqiba alaihim, wewe mwenyewe ndio ulishika kazi ya uchungaji ukawa unawachunga. Sikiliza maneno ya mwisho sasa. Nabii Isa maneno yake ya mwisho anawaambia, in tuadhibhum fa innahum ibaduk, kama utawaadhibu hiyo ni khiari yako, waja wako mwenyewe, umewaumba mwenyewe, hatukushirikiana kuwatengeneza, ni mwenyewe umenitengeneza hapa. Naam. Wa in taghfir lahum, na kama utawasamehe, unajulikana, fa innaka antal ghafurur rahim, wewe unajulikana ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa huruma. Mabwana, madhambi yamezidi. Sasa Mwenyezi Mungu atatoa kauli yake ya mwisho, atasema hadha yaumu yanfa'u sadiqina sidquhum, hii siku ya leo ndo siku ambayo watu wa kweli utawafaa ukweli wao. Siku ya kiyama hiyo, Sheikh, uisikie hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yauman yaj'alu alwildana shiba, si siku ya mchezo, siku ambayo yani mtoto mchanga atageuka ana mvi. Unafikiri mchezo? Mtu atajifungua hata kama mimba haijafikia kwa vishindo vya siku hiyo. Mtu unamwambia kuhusu kiyama anafanya mchezo kabisa. Tania vitu vyote shekhe, lakini sio Mungu. Mabwana, Mungu lam yalide walam yulade walam yakul lahu kufuwan ahad, hakuzaa hakuzaliwa wala hafanani na chochote. Mtanie mzee Likochopwike, mzee Litutumwike, hao ni watu tu, hata kama wakiwa wachawi wanaruka, lakini bila kutoa idhini Allah wallahi hawakudhuru. Wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah.
Na hawawezi kumdhuru mtu yote wachawi. Wanga, sikilizeni maneno haya. Nazungumza kwa sauti kubwa maana wako nje huko. Hapa ndani ya msikiti hakuna mwanga hapa. Hatari sana. Wanga hawawezi kumdhuru mtu yoyote ila kwa idhini ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maeneo ya mchangani yamekuwa kama kigogo, wachawi wengi. Na usiniulize nimejuaje, maana watu wengine wafukunyuku, hauna yeye mwenyewe mwanga. Mimi sio mwanga. Kwani wanga si wana kawaida wakishindwa wanakufuata? Bwana mwenzetu, ujuzi wako umechukuliwa wapi? Basi wewe tena kama Sheikh Idi anaweza kuambia, mimi si nimesomea Unguja. Sio elimu ya dini bwana. Kumbe ipi? Hata usiwajulishe kama wewe waambie tu, mambo yetu ya usiku, umu tu. Wewe ambie hivyo hivyo. Wajinga wakubwa. Wajinga. Wewe Muislamu mzima unakwenda kugeuka paka, maana yake ni wenzio wamelala, wewe nyau nyau nini bwana wewe? Alafu akitoka hapo eti anaenda kuswali naye. Unaswali kitu gani? Washenzi tu, wanga. Shenzi kabisa. Jahannam iko inawasubiri. Unafikiri Mungu kaumba vitu vinajiendea tu hivi hivi? Kila kitu kaumba kwa sababu yake bwana. Jahannam imetengenezwa kwa ajili ya majini na wanadamu wenye tabia za kishenzi kama hizo. Wewe Muislamu mzima, kwanza mwanadamu katukuzwa na Mwenyezi Mungu, mtu ashraf, unakwenda kukaa uchi alafu unavaa irizi kiunoni, ndio nini sasa? Wanga, sijui mnanielewa? Hatari sana. Humu msikitini hakuna hata mmoja. Tunazungumzia wako nje mbali kidogo, ndio maana tunapazisha sauti. Watukufu wa Islam, isije nikawapotezea muda mrefu, lakini ndugu zangu, madhambi yamekuwa mengi. Tukiendelea kuishi katika hali kama hii, radhi za Mwenyezi Mungu hatutozipata, waliyadhu billah, na pepo ya Mwenyezi Mungu hatutoiona, na maovu lazima yakemewe. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahih anasema, sinfani min ahli an-nar, makundi mawili ni katika makundi ya watu wa motoni. Lam arahuma, mimi sijapata kuwaona. Yani wakati wa Mtume walikuwa hawajaja bado duniani, lakini yeye keshaelekezwa na Mwenyezi Mungu kuna makundi ya mawili yatakuja duniani. Qaumun, litakuja kundi maahum siyat, linatembea na bakora, kaadhnabil baqar, kama mikia ya ng'ombe, yadhribuna biha nnas, watakuwa wanawapiga nazo watu zile bakora. Si ndio wale wakoloni waliokuwa wakiwapiga wazee wetu kwa ajili ya kodi ya kichwa? Ndio Mtume aliyowaona wale. Alafu akasema kundi la pili, wanisaon, watakuja wanawake kasiyat, wanavaa ariyat, lakini kisheria ya dini wako uchi, wanavaa lakini wako uchi. Mailat mumilat, wanatembea kwa kuvunja vunja viungo, yani kuwavutia wanaume. Mtu anakohoa bila kuwa na kikohozi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tadhani simba kaona kundi la mbuzi. Subhanallah. Ruusuhunna, vichwa vyao wanawake hao, kaasnimatil bukhti almaila, ni kama nundu ya ngamia alozeeka. Maana ngamia akizeeka tu nundu inafanyaje? Inapinda upande mmoja. Ndio vile vitu wanavyosukia kichwani, haramu zile. Rasta haramu. Rasta kusukia mwanamke ni haramun mutlaqan, haramun mutlaq.
Haramu mutlaq. Hata nyuzi tu, nyuzi hizi kuunganisha na nywele haramu. Wewe Muislamu mzima uelewi hiyo? Kapiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaungaunga vitu, kichwa kinakuwa kikubwa, alafu kinapinda upande mmoja, kaasnimatil bukhtil maila. Mtume anasema uongo nafikiri? Anasema la yadkhulna aljanna, wanawake hawa peponi hawaingii siku ya Kiyama, wala yajidna rihaha, hata ile harufu ya pepo hawatoipata. Wa inna rihaha la yujadu min masirata kadha wa kadha, katika riwaya nyingine masirata 500 am, kutoka watakapokuwa wao mpaka kwenye harufu ya pepo. Sikwambii kwenye mlango wa pepo, harufu ya pepo urefu wake mwendo wa miaka 500 kwa urefu wa mwendo wa mshale. Leo hiyo hata kesho kutwa ufikisha. Mwenyezi Mungu atunusuru na mabalaa ya motoni. Watukufu Islam, moto hatari ndugu zangu. Uzinifu umezidi, ulevi. Man zana au shariba al-khamr saqahu Allahu bin nahri al-huti yawm al-qiyama, mtu mwenye kuzini au kunywa ulevi siku ya Kiyama Allah atamnywisha kinywaji kinatoka katika mto unaitwa Huti. Maswahaba wakamuuliza Mtume, wama bin nahri al-huti ya Rasulullah, kinywaji gani kilichomo katika mto wa Huti ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Akasema hiya damu allati takhruju min furuji nisai zaniyat, kinywaji hicho si kingine bwana, ni damu. Tena damu yenyewe inatoka kwenye tupu za wanawake wazinifu. Ile harufu yake tu Mtume anasema ukiisikia siku 40 umezimia, huna kauli, inavonuka vibaya. Basi ndo kinywaji hicho cha watu wa motoni, kinywaji cha wazinifu na walevi, waliyadhu billah. Allah tunusuru na moto ndugu zangu, balaa kubwa moto wa Jahannam. Lakini shaitani kwa sababu katuteka, yani mtu unaweza kumwelekeza alisha yule bwana anashadidia, utadhani kenda yuko motoni. Ah! Bwana wewe kwanza ulikuwa wapi mpaka uko hapa duniani? Mbona utuelezi? Mimi kwetu Rufiji, Rufiji yote najua. Ukiniuliza tunakwambia pako hivi pako hivi, kwa sababu ni kwetu kule. Sasa ehe, na wewe uko ulikotoka mpaka ukawa hapa duniani unakojua eh? Hatokee mtu mmoja hapa anyoshe kidole, mimi nakujua. Wewe mwenyewe umekuja hapa umekuta kila kitu tayari, Mungu kashafanya nini? Uogopi shekhe? Ma ashhadtuhum khalqa as-samawati wal ardi wala khalqa anfusihim wama kuntu muttakhidha al-mudillina aduda. Anasema ma ashhadtuhum. Allah anasema katika sura ya 18 Suratul Kahf, anasema ma ashhadtuhum khalqa as-samawati wal ard, sikuwaonyesha wakati wa kuumbwa mbingu na ardhi. Hata maprofesa hawakuonyeshwa wakati Allah anatengeneza mbingu na ardhi. Wala khalqa anfusihim, wala wakati tunawapa macho na masikio, pua, mikono na miguu kwenye matumbo ya mama zao, sikuwaonyesha. Hakuna mtu alionyeshwa, hata uwe mwanga wa namna gani, wakati unaumbwa tumboni huna habari wewe. Wama kuntu muttakhidha almudillina abuda, wala mimi sikuwa mwenye kuwafanya wenye kupoteza wenzao kuwa ndio wasaidizi wangu, yani mashetani wa kijini na mashetani wa kibinadamu, si wasaidizi wa Mwenyezi Mungu, yani Freemason. Freemason nao wale wanga wale. Freemason mkubwa wao si shaitani rajim. Hatari sana. Wanajifanya eti wana mamlaka na wao. Mamlaka anayo Alwahidul Qahhar peke yake. Alwahidul Qahhar. Innahu hakamun. Innahu hakamun. Huwa Allahu hakamun zakiyun hakam. Anavyopanga ndivyo inavyokuwa Sheikh. Kabisa Sheikh. Wala Asijidanganye kwamba unajua wale watu wajinga sana. Si watulize sisi wataalamu. Una utaalamu gani wewe? Hakuna mtu mtaalamu hapa. Ni taufiki tu wa Mwenyezi Mungu. Ukiona umefanikisha jambo, kakutakia Allah hilo. Wala si utaalamu na ujuzi wa mwanadamu. Hey. Innahu huwa alhakamu aladlu alamiru. Yeye Mwenyezi Mungu al-Amiru anaitwa. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu al-amiru. Unafahamu mchezo? Watukufu wa Islam, nilikuwa sikukusudia kupoteza muda mrefu, isipokuwa jadhba tu, jadhba ya vijana wetu. Leo watoto wetu wadogo wadogo wana miaka 15, 20 mpaka 25, ukiwaona huwezi kuwaelewa, huwezi kujua huyu mwanamke huyu mwanaume, mwanamke kama mwanaume, mwanaume kama mwanamke. Suruali inavaliwa katikati ya makalio, zinavaliwa herini shekhe, sio kwa kubandika, kwa kutoboa sikio. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na hawa kina mama tena ndo sikwambii, jinzi shekhe, modo inaitwa jinzi, inaitwaje? Modo shekhe, piga jinzi ya. Niliona, nilikwenda Rwanda pale Kigali, nilikwenda nikafika pale Nyamirambo kwenye Waswahili wengi, wakanikaribisha kutoa mawaidha pale. Lakini siku hiyo ilikuwa Alhamis, nataka kutoka pale Ijumaa asubuhi, nitoke asubuhi niende nikaswali Bujumbura, Burundi. Sasa nikasema ngoja leo ni swali ya papa Ijumaa, nitakwenda hata Jumamosi kesho, nitakwenda kule nani kesho yake. Shekhe, nimekaa kwenye kikuta cha msikiti, namuona mwanamke anakuja shekhe, anatembea kama ngamia, lakini kavaa jinsi shekhe modo, kavaa na t-shirt, alafu kachukua kitambaa vile vidogo vidogo vyenye pembe tatu vile vile akina Bob Marley wanaweka huku kwenye mfuko wa jinsi. Basi kachukua kile kafunga kichwani, ndo hijabu hiyo. Huyu no. Yani ile modo kama inataka kupasuka sasa hivi. Anakuja. Mimi nikauliza yule, mbona anakaribia msikitini? Anasema yule bi haja tu anaingia msikitini kusali. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Eti bi hajati anaingia msikitini kusali. Subhanallah. Nilivunja safari shekhe, nikakaa siku tatu. Eti mashekhe wapo wamesoma Syria, wengine wamesoma Misri, wengine wamesoma Saudia, wengine wapi, wametakharaj sehemu mbalimbali, Sudani, wapi wapi, hata washughuliki. Kama mashekhe wetu tu. Mimi naona wananitizama, wanataka niseme BAKWATA, sisemi mimi. Kama mashekhe wetu tu. Mashekhe wetu ndio hivyo. Kazi kugombea vyeo, tuna mapesa. Hata ukikasirika stahimili, maana ndo haki ilivyo. Wanakula kweli mapesa. Unafikiri tunazungumza kwa kubahatisha? Kwa hiyo watukufu wa Islamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi, maana tumekwama sisi. Mungu atujalie, atupe mwongozo, tuishi vizuri kama alivyosema Sheikh Idi hapa duniani na huko tunakokwenda akhera, tukapokelewe kwa vizuri zaidi. Akhera kuzuri, peponi kuzuri. Mimi nashangaa eti mtu anaogopa kufa. Ukimwambia kufa mshagombana. Sasa utakaa milele hapa wewe? Ndio Mungu akuache wewe, mzee Likochopwike achukue mitume yake akuache wewe? Acheni bwana mambo hayo. Lazima utakwenda akhera tu. Sasa si bora uende vizuri shekhe, Allah akupokee vizuri.
Hakuna jinsi, lazima urudi. Akhera kuzuri Sheikh, kwa mtu mwema. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika watu wema. Akhera kuzuri, na siku ya kiyama kila Ijumaa Idi. Siku ya kiyama kila Ijumaa Idi. Hii ndo nafanya ya mwisho, sio huku Idi mwaka mpaka mwaka. Mwaka mzima watu wanakaa hamna Idi. Kule kila Ijumaa peponi. Halafu neema zake si za kawaida. Nisikilize sasa. Kuna uwanja unaitwa Buqatul Hamdi, uwanja wa shukurani, fi wasatil janna, uko katikati ya pepo. Ukubwa wake kadra dunia, kama hivi unavyoona dunia. Huo uwanja tu peke yake kama dunia, yani kama vile National Stadium mfano wake, yani iwe ile National Stadium ukubwa wake kama hii Tanzania. Unafikiri jambo la mchezo? Uwanja tu huo shekhe unaitwa Buqatul Hamdi, uwanja wa shukrani, uko katikati ya pepo shekhe. Hapo ndo atawakusanya Mwenyezi Mungu al-awwaluna wal-akhirun, watu walioingia peponi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika hao, watu wa mwanzo na watu wa mwisho, min Adam ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kila Ijumaa anawakusanya Mwenyezi Mungu katika kiwanja kitukufu hicho. Halafu kuna majukwaa manne. Majukwaa manne. Jukwaa la kwanza al-anbiya wal mursalin, hilo ni special kwa ajili ya mitume na manabii. Mtu mdogo mdogo agusi hapo. Hao VIP. Bila wao mkutano haufanyiki. Ndio hao manabii na mitume alayhi salatu wassalam. Na jukwaa la pili watakaa mujahiduna fi sabilillah, watu waliopambana na makafiri kwa ajili ya kuunusuru Uislamu, wakapata majeraha, wakafilisika, wengine wakauawa. Hao ndio watakaa katika jukwaa special la pili. Na jukwaa la tatu watakaa alulamau alatqiyau, wanawachuoni wacha Mungu Sheikh, sio wanawachuoni wanaotetea maovu. Hana cha kuongea. Akiingia msikitini, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikula tende, ile tende kamkwama kooni kwake. Mama Aisha radhiallahu anha akampa maji Mtume sallallahu alayhi wasallam akanywa. Basi ile tende ikateremka vizuri kooni kwake. Kwa hivyo kukwamwa na tende ni sunna. Ndio leo unaongea nini? Hapa tunazungumza ulamaun atqiyao, wana wachuoni wacha Mungu ndo watakapo katika jukwaa hilo la tatu hilo. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie mimi na Sheikh Idi tuwe katika atakaokaa jukwaa hilo inshallah. Allahumma amina ya Rabbi, na kwa utukufu wa Ijumaa hii. Naam. Basi watukufu wa Islam, jukwaa la tatu, la nne ndio tutakaa sisi Waislamu wa kawaida. Basi Allah atatoa vyakula vingine kabisa, tangu mmeingia peponi hamjawahi kuvigusa vyakula hivyo, design nyingine mpya. Kwani si kuna watu hapa anakaa mwaka mzima hajawahi kula tende mpaka Ramadhani, haipati maana, au hakuzoea kula tende. Yeye anafanya kula tende kama kuiga tu watu. Basi na peponi ndio hivyo hivyo, vyakula mtakavyokula Ijumaa ni design nyingine kabisa, sio vile mnavyovijua, na vinywaji vile vile vya aina kwa aina. Mungu si mwingi wa ufundi. Basi halafu Mwenyezi Mungu atawauliza, ya ashabal janna hal raditum, watu wa peponi vipi, mmeridhika? Watu wa peponi wanasema, wama lana alla nardha ya rabbana waqad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqik. Kwa nini tusiridhike? Mola wetu, umetupa neema ambazo hukuwapa wengine katika waja wako. Umetunusuru na jahannam, umetuingiza katika mabustani ya pepo, tuna starehe tutakavyo. Masikini wa peponi ana wanawake 70, Sheikh. Huyo ndo mchovu. Seuzi hao watu wenyewe wa maana je?
Ndo mchovu huyo. Wanawake 70 na kila mwanamke anageuka rangi mara 1000 kwa siku, Sheikh. Wala umjui kama ndo huyo. Yani huko kuna neema. Hatari sana wallahi. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi inshallah. Lakini tupunguze punguze mizigo ya madhambi. Basi baada ya hapo atawauliza tena, hal u'tikum afdala min dhalik, je, nikupeni kilicho bora kuliko pepo na vilivyomo? Fayanzuru ba'dhum ila ba'd, wataanza kutizamana wao kwa wao watu wa peponi, yani kama vile wanashangaa kitu gani tena, kuna kitu bora kuliko humu tena? Yani kama vile wameuona mwisho wa Mungu. Tuseme subhanallah, subhanallah. Allah ni wasi'un mun'im, Allah ni wasi'un mun'im, mkunjufu, mneemeshaji mkunjufu, haishiwi. Binadamu ndo anaishiwa, na akichoka utaona tu dalili. Wewe nenda siku tatu mfululizo tukumuomba msaada, utaona tu, mwambeni hayupo, mwambeni hayupo. Mungu kataka yawe vile yule, na mimi kataka niwe hivi. Anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama, tuwalishe watu ambao Mungu mwenyewe angetaka angewalisha bwana. Mungu yule kaona anafaa kupewa njaa, asinifatefate mimi. Hey. Kabisa. Anawaambia kabisa wafanyakazi wake, mwambieni hayupo, mzee hayupo, mwambieni. Wengine wana screen. Ukifika tu wanakuona yule mzee likochopwike yule, basi pale ana njaa yule. Naam. Kabisa. Ndio maana tukaambiwa tujitahidi kufanya kazi, kutafuta riziki kwa nguvu zetu. Unatafuta riziki ya halali kwa mkono wako Sheikh, kwa nguvu za mkono wako. Nabiullahi Daud ala nabiyina wa alayhi salatu wasalam, kwa siku alikuwa anabadilisha nguo mara tatu Sheikh. Asubuhi anavaa nguo nyingine, mchana nyingine, jioni nyingine. Unajua nini alikuwa anafanya? Ana suspect watu mitaani Sheikh. Anafanya research. Anapita mitaani kuwachunguza watu wanamsemaje yeye, ili wasimjue, anabadilisha mavazi. Siku moja akamkuta mzee mmoja akamuuliza, bwana mzee, hebu niambie kwanza, huyu kiongozi wa Mungu aloletwa huyu Daudi unamwonaje wewe? Akasema huyu bwana hatari, huyu ni kiongozi bwana, anatufaa, ila sema kasoro yake moja tu, na mimi ndo ninayoitaka, maana rafiki yangu nataka nimshauri, mimi mshauri wake kanichagua, kumbe ndo mwenyewe Nabii Daudi. Akamwambia kasoro yake huyu bwana hana kazi. Sasa akikusanya zile sadaka na zaka, ingine anachikichia, unaona, anapeleka kwa ilikuwa walengwa kama inavyotakiwa, lakini ingine anazuia. Kasoro yake ndo hiyo hivyo. Basi mimi rafiki yangu wa karibu, asante, umenisaidia sana, basi chukua zawadi. Akampa chochote kidogo. Nabii Daudi aliporudi akaswali raka hizi kumwomba Mwenyezi Mungu ampe kibarua, maana anayetoa vibarua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama hujamwomba Mungu unaweza kwenda kutolewa dima huko. Akaswali raka mbili, ya Rabbi nipe kazi ya kupata riziki. Kweli Mwenyezi Mungu akamjibu Sheikh siku hiyo hiyo, ndo akatuthibitishia ndani ya Qur'an, anasema walaqad ataina Dauda minna fadla wa alanna lahu alhadid, tumempa Daudi fadhila nyingi kutoka kwetu na tulimlainishia chuma. Alikuwa akishika chuma kinayayuka, anatengeneza ngao za kivita zile, anauza, anapata riziki yeye mwenyewe na watoto wake, na nyingine anatoa fi sabilillah. Kwa lazima watu wawe na kazi, Sheikh, wawe na vibarua. Yadul a'la khairun min yadi sufla, mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini. Yani mkono wa juu ni ule unaotoa, wa chini unaopokea. Wote wana fadhila, lakini huyu anayetoa ana fadhila zaidi. Lakini Waislamu hatuhurumiani sisi kwa sisi. Watu wana makampuni wana makampuni makubwa makubwa Waislamu. Waislamu wenzao wanadhalilika, hata habari hawana.
Sasa wewe utakwenda kusemaje mbele ya Mwenyezi Mungu? Watukufu wa Islam, tunamalizia. Allah atawaambia raditu ankum fala askhatu ba'dahu abada, kuanzia leo niko radhi na nyinyi, sitokukasirikieni daima. Jamani, hilo si bora zaidi kuliko hata hiyo pepo yenyewe? Watashukuru wale watu wa peponi. Wakishashukuru atawauliza hal u'tikum afdala min dhalik, nikupeni kilicho kingine bora zaidi kuliko hata hiyo radhi yangu? Hapo ndo watachanganyikiwa zaidi, wataanza kutizamana, jamani, mbona anatuchanganya tena? Akuchanganyeni nini? Basi atawaambia hivi, fayakshifu alhijab, atazichukua pazia ataziweka pembeni, fayandhurunahu jalla jalalu, watu watamwangalia Mungu. Shekhe, Mungu atamwona Mungu. Allahumma salli ala. Pazia zinawekwa pembeni shekhe, watu wanamwona Mungu shekhe. Basi kwa uzuri wake Allah, wale watu dahishu watakuwa kama vile wamepigwa butwa, yani kama vile wamesizi, yani wavuta unga, si mnawajua? Yani kama wanayoyoma, yani wanapoteza fahamu. Labda umwambie wazee hao ndo atakumbuka. Ukitaka kumwamsha unamwamsha kwa staili hiyo hapo. Watu wanaubuya unga. Sasa na watu wa peponi watakuwa kama wabuya unga kwa uzuri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watapoteza fahamu Sheikh. Alafu Mwenyezi Mungu atawaacha kidogo. Alafu atawaambia ya ibadi irfa'u ru'usakum, waja wangu sasa nyanyueni vichwa vyenu. Kisha warudishia akili, wanakuwa timamu tena, kila wakiangalia waoni kitu. Halafu watu wa peponi watakuwa kama watu waliorogwa, yani wao hawataki chochote, wanataka Ijumaa ije haraka wamwone Mungu tu, maana hakuna starehe kama hiyo. Mwenyezi Mungu atujalie tumuone Mungu. Ndio maana Mtume akafundisha dua, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari, alafu warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim, uturuzuku kutizama sura yako takatifu. Mungu ataonekana. Na watu wa motoni pia watamwona Mungu, lakini kwa staili ya ajabu. Wataona maajabu ambayo yanakera akili kuliko moto wenyewe. Sijui mnanielewa watukufu wa Islamu? Na kumwona Mungu manake watu wengine wanasema Mungu ataonekana, wanajua labda pengine ana maumbile. Tuseme subhanallah, subhanallah, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Watayaona maajabu tu ya Mungu. Mungu huwezi kumuona, ukimwona utayayuka, utakuwa kama Nabiullahi Musa. Yeye alitaka kumuona Mungu. Hayo mambwembwe aliyoyaona hapo, hizo mbwembwe manake za kudura ya Mungu, hiyo nuru namna ilivyokuwa inavunja vunja ule mlima. Nabii Musa kazimia mwenyewe. Nabii Musa kidume kuliko mimi na wewe, lakini alizimia hapo hapo. Akamwambia tubtu ilaika, tubtu ilaika, basi bwana nimetubu, sitaki tena kukuona. Mungu ana staili nyingi, kwa sababu hana mfano Sheikh. Hata watu wa peponi ukiwauliza ehe, mmemuona yukoje, hawawezi kukwambia, maana hawafanani na chochote. Nyie mtaona maajabu maajabu yake, lakini matamu mno. Allah atujalie tukayaone maajabu yake. Na Qur'ani inathibitisha hivyo hivyo. Hata mtume alipokwenda mbinguni, Mungu hajasema kamuona. Laqad raa min ayati rabbihil kubra, ameona ishara za Mola wake zile kubwa kubwa. Allahu Akbar. Watukufu wa Islam, yani unapotoa kitu kwa ajili ya msikiti, wallahi malipo yake ni makubwa. Bana Allahu laka baitan fil janna, Mwenyezi Mungu anakujengea jumba peponi, sio nyumba, jumba. Jumba shekhe, jumba la kifakhri, matofali yake dhahabu tupu shekhe, na mchanga wake wa dhahabu. Wewe mji kama huo ushawahi kufika? Kwanza ukifika hapo, yani wewe mwenyewe unakuwa unang'aa, Wewe sehemu kama hiyo unafikiri dhahabu tupu? Hamna vumbi wala nini huko. Si ndio maana watu wa peponi hawafi? Hamna vumbi wala mbu hakai huko. Mbu si hapa hapa kwenye matatizo. Na sehemu nyingine matofali yake fedha tupu, Sheikh, na mchanga wake fedha. La yarauna fiha shamsan wala zamharira, huwezi kusikia jua huko wala usikii baridi yenye kuudhi. Peponi ni peponi, Sheikh. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi. Peponi kuzuri. Kwa hiyo kila mmoja watukufu wa Islam, jazakumullahu khairan, tutamwombea dua. Dua tutafanya kitu cha mwisho inshallah, kila mmoja atoe alichonacho. Tupo hapa, pengine ni maiti, karibu tutakufa. Unatoka hapa unakwenda unakufa, unaanza kuyaona mambo ya kiakhera, jazakallahu khairan. Ndio unaanza kusema aya, afadhali ningeenda kutoa. Alafu shekhe, as-sadaqatu tajlibu al-arzaq, sadaqa inavuta riziki. Ukitoa ndo unajizidishia, unajivutia riziki. Tafadhalini Waislamu, kama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, mnachokitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu miongoni mwa mambo ya kheri mtakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kinapotea. Jazakumullahu khairan, jazakumullah. Hizi ndo kheri zenyewe shekhe, tutakuja kujuta muda si mrefu, maana umri wenyewe hatujui sasa, pengine ushaisha umri. Hapa tunaongea tunasalimiana nini, pengine maiti watarajiwa, pengine kesho hatufiki. Jazakumullahu khairan. Inshallah wale wanaofikiri fikiri, kufikiri si vibaya, fikiri alafu lete. Na wale ambao waliotoa Mungu awazidishie, na wale ambao hawakutoa kwa kuwa hawana, Mungu awape cha kutoa. Maana kuna wengine mabakhili kupita kiwango, mpaka wanawe shekhe anawadhuru. Nimesema watoto wapikieni kilo moja tu. Mume wangu, watoto wa kiume wanakula sana, kilo moja haiwatoshi. Nimesema nawafundisha tabu wanangu. Wafundisha tabu umewaumba wewe. Wewe mbona babako akukufundisha tabu kwa namna hiyo? Roho mbaya tuna ubakhili. Maana watu wengine shekhi mabakhili kupita maelezo. Akiambiwa jambo la kutoa anasema kimoyomoyo, hapa piga ua garagaza, kitoki kitu hapa. Hivyo Mungu angesema piga ua garagaza, apumui mtu, tungekuwepo hapa. Ah, jamani, tumepoteza muda mrefu, lakini inshallah kama kuna lenye faida Mwenyezi Mungu atuzidishie faida, na kama kuna lenye hasara nimelitamka, hilo alikutoka kwa Mwenyezi Mungu, limetoka kwenye nafsi yangu. Mungu aliepushe katika hadhara ya Uislamu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum bikulli khairin wallahu a'lam, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumpe tu tumalizie dua, lakini kabla ya kumaliza dua nitoe ile dawa ambayo nimeahidi. Yanapoingia maradhi katika mji